Mnamo mwaka 2009, jamii ya Endorois walipata ushindi katika mahakama ya Tume ya Africa kwenye kesi walilowasilisha dhidi ya serikali ya Kenya kutaka haki za umiliki wa shamba za mababu zao. Mwaka wa 2017, jamii ya Ogiek pia walipata ushindi kama huo katika mahakama ya kutetea haki za kibinadamu Africa. Mahakama hiyo iliamuru serikali ya Kenya kulipa jamii ya Ogiek fidia ya takriban shilingi milioni 158 miongoni mwa agizo nyinginezo. Hata hivyo, viongozi wa jamii hizi wanasema serikali inasita kutekeleza amri hizo za mahakama, jambo ambalo wanasema inazidi kuathiri, kama anavyoeleza Christine Kandie ambaye ni mwakilishi wa jamii ya Endorois.
Wamama hawana health facilities. Health facilities yetu iko chini sana. Tulifanya uthabiti ya kuangalilia hali ya masomo, hali ya hospitali. Tukagundua kuwa hospitali yetu iko chini sana, na kama kuna hospitali haina madawa, na kama kuna hospitali haina madawa na haina specialist. Sasa hiyo yote inaendelea kuathiri wamama, inaendelea kuathiri sisi kama jamii, inaendelea kuathiri watoto wetu.
Inaction is injustice.
Vijana kutoka jamii hizi pia wanasema wameathirika na kuchelewa kwa utekelezaji wa maagizo ya mahakama, jambo ambalo wanasema imechangia kuongezeka kwa visa vya uhalifu, kama anavyoeleza David Lelimoi, kijana kutoka jamii ya Endorois.
Wakati vijana wetu wanakosa kwenda shule kwa mfano, kwa sababu ya kulemaa katika mambo ya rasilimali, kukosa haki yao, wametafuta njia mbadala ambayo si ya kisheria. Kwa mfano mambo ya cattle rustling, mambo hayo yamechangiwa kwa kukosa kutimiza hii haki, kwa sababu kijana yule ako na mahitaji. Jamii zetu, kama unataka kuoa kwa mfano, kama kijana, unapeana mahari, kwa sababu sisi tunaheshimu mila yetu sana. Kwa hivyo kama mimi sijapata nafasi ya kusoma kama watoto wa jamii zingine, sijapata nafasi ya kuandikwa kazi ili niweze kujikimu, baadaye lazima nitatafuta mbinu.
Jumanne wiki hii, jamii za Ogiek na Endorois walifanya maandamano jijini Nairobi ili kuishinikiza serikali kutekeleza maamuzi ya mahakama ya kutetea haki za kibinadamu barani Africa ya kutaka serikali ya Kenya kuheshimu haki za jamii hizi kumiliki ardhi za mababu zao. Daniel Kobei ni mwakilishi wa jamii ya Ogiek na mmoja wa waandalizi wa maandamano hayo.
Sio mapenzi yetu kutembea barabara, sio mapenzi yetu kuja Nairobi. Sisi tungekuwa nyumbani, lakini kwa sababu ya hii shida imetufanya tukakuja hapa tukitaka Attorney General atuelezee kwa nini hii jambo imekawia, hasa hii jambo ya Ogiek na Endorois. Shamba yao ndio wanahitaji, haki yao ndio wanahitaji. Hatutaki kufurushwa tena, hatutaki tuone watu wetu wakichomewa manyumba, na tayari serikali wanataka manyumba ijengwe, la yetu bado inachomwa.
Kilele cha maandamano hayo ilikuwa ni kuwakilisha matakwa ya jamii hizo katika ofisi za mwanasheria mkuu.
Tumeridhishwa ni kwamba tumepewa ile uwezo ya kupeana hii petition. Wamereceive, wamestamp na wamekubali kwamba watafanya brief ama waandikie brief to the Attorney General.
Wasemao husema heri kenda mkononi kuliko kumi nenda rudi. Baada ya kuwasilisha matakwa yao kwa serikali, jamii hizi za Ogiek na Endorois wanatumai kuwa mwafaka wa utekelezaji wa maagizo ya mahakama utapatikana ili waweze kusherekea matunda ya ushindi wao mahakamani. Juma Majanga, VOA, Nairobi.